Analoga huyo mchawi ni mpya mtaani hapa.
Kwa ukimtoa Baba Juma na Mama Asha huyo hatari.
Huyo hatari, yani ukikuta una tope zito ujue ni yeye amekusha kupeleka kwenye macharuba huko.
Amekulimisha.
Eh,
Kuelewa.
ukiamka umechoka ujue ni Baba Juma. Kakaza amekukalia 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 ameondoka. Sasa
Anakufanya kama farasi, back to point.
baada ya kusikia joto saa 9 nikapitiwa na usingizi. Nimeshtuka saa 11 nimejikuta tunatope mimi na jini wangu.
Kwa hiyo na yeye pia alienda kulima na kwato zake.
Jini kaenda kulimishwa kwa jini nani? Sijui ana nguvu gani yule. Mimi hata simuelewi.
Au mzee kwa jini nani?
Sasa mimi ndo nikabaki najiuliza jini na mchawi nani ana nguvu?
Jini na mchana na nguvu. Si jini.
Eh, wadhani umeshangaa, hujashangaa bado. Kumbuka nilimtekenya tekenya usiku, yani kwa ile show yangu ni kama nilimtekenya. Nimelimishwa, nimechoka, nataka cha asubuhi. Na yeye mwenyewe kachoka. Yaani nakwambia nilifanya kazi kama nazibua choo kwa mkono.
Kwa ukafanya kwa mkono tu.
Wewe sasa ni mule nilikuwa naweza kuingia sitoshi.
Oh, we mtoto sikia.
Eh,
Unanijua kichwa kinauma. Hautoshi.
namalizia story. So ndefu ya bike.
Kwa hiyo ukawa unafanya fisting, you mean like
Eh, hivyo nafanya hivyo nafanya hivyo naokota vilivyomo ndani natoa nje hivyo.
una vitu gani?
Eh, Mungu siri yangu. Vingine nilitoa mpaka mwiba wa samaki.
Kwenye shimo lake.
Ilikuwa shimo ya takataka, ilikuwa inahifadhi kila kitu.
Aliondoka lakini au ilikuwaje?
Ndio naenda kumalizia sasa. Tumefika tumeaya kidogo, baada ya saa 11 tukalala saa 2, saa 2 ndo tuliamka. Tulivyoamka saa mbili akasema
Haya, Leila anasema amecheka sana, naomba aende, tumbo linamuuma. Nenda.
tumefika saa 2 asubuhi akasema nasikia njaa. Nikasema fresh, jini anasikia njaa fresh. Nikamwagizia mkate mmoja, mkate na chai. Akasema oh, sijui uchi nini, sijui kabeta karudi sijui nini, oh, anataka vitumbua. Nikasema hey, kumbe ujini kuna vitumbua eh.
Ujinini kuna vitumbua, vitu vitamu vitamu vya nazi, sijui mchele.
Eh, mimi nilikuwa sielewi, nikamwagizia vitumbua, vikawa vimekuja. Akapiga vitumbua si vilikuwa 22, dada ni anafutuka anakula yule dada. Sasa mimi mawazo yangu najua akimaliza anapotelea.
Atapotelea.
Eh, mimi ninavyojua mimi sasa jini akimaliza kula atapotelea. Saa ngapi ndio naomba nauli?
Jini anadanga. Jini kwa amelanda kutumia baharini.
Masaibu yalikuwa ni moto. Haya, nikasema basi fresh kama nauli nakupa, nikampa 3,000, nikamwambia chukua bodaboda mpaka stendi buku, ukifika pale nanili. Akasema fresh, mimi hapa mpaka stendi sio mbali nitapotelea.
Yaani atapotelea paka, yaani amekupa na
Nimempa nauli, ila uwezo wa kupotelea alionao ni kutoka nyumbani mpaka stendi.
half tatu. Kwa chukua bodaboda kutoka nyumbani hadi stendi.
Achukui, atapotelea maana sio mbali. Yaani hivi umeelewa? Yaani ni jini kweli, ila uwezo alionao ni mdogo, ana uwezo wa kupotelea sehemu ndogo.
Karibu, yani kutoka stendi mpaka kwao karibu.
Ehe, kwangu mpaka stendi ndo karibu, kwa hiyo atapotelea mpaka stendi ndo achukue gari lingine aende kwao. Na alisema anakaa Mbande.
Kwa jini kwa Mbagala.
Eh, anapenda Mbagala, Mbagala ashikilia bomba vizuri, tunaweza hata kumjua.
Mambo vizuri, okay.
Nikasema fresh, akasema mimi nikampa ushauri. Kama unaweza kupotelea sehemu ndogo ndogo, kwa nini usipotelee mpaka stendi? Ukafika stendi ukapotelea mpaka tuseme mpaka wapi? Mpaka Wasibu. Ukifika Wasibu unapotelea mpaka Mbagala.
Jamaa kwa mtoni.
Ehe, kidogo kidogo hivyo hivyo hivyo. Ukapotelea ukatokezea Kijichi mpaka kwenu.
Hiyo kiboko.
Akaniambiaje? Mimi nachoka kupotelea potelea, mimi mvivu, unajua jini Slay Queen
Jini Slay Queen.
ni hatari. Hujashangaa bado? Unashangaa hivyo bado?
Leo umeniweza ndugu yangu eh.
Bado hujaona. Haya,
Sijaona kweli.
nikaa basi fresh, nenda. Kapotelea vizuri, kaenda kaenda, sijui kaenda, ajua mwenyewe nimekaa masaa 2 na kuja napigiwa simu na namba ngeni. Halo halo, nani? Mimi Zubeda. Vipi? Nimeibiwa simu. Nikasema hey, jini kaibiwa simu.
Jini kaibiwa simu kwa kupataje namba yako?
Sikai kalili sijui ajua mwenyewe na Mungu wake.
Najua na Mungu wake. Majini wa uongo hao.
Nikasema fresh, akaniambia au nimemwachia Mungu hapa, naingia kusali, si nimefunga. Nikasema kumbe jana pombe ulikunywa lakini umefunga.
Eh, kwa na hivyo vyote ulivyomfanyia alikuwa amefunga.
Nakwambia mambo ni mazito. Nikapotezea, akaniambia sijui hata kunipeleka kwao, sijui hata kunipeleka kwao, mimi na wewe sijui. Nikasema fresh, siku akanifuata nyumbani jana. Hii ni story ya jana.
Mm.
Kanifuata zangu nyumbani, niko zangu humu ndani na kula zangu mkate na maji, sina hili wala lile wala soda hata sina, sina hela nimechoka na maji.
Kwani unakula mkate kila siku? Na maji.
Ndio maisha rahisi, kwa sababu mkate tunamumunyika.
Jamani, Mungu.
Raha ya mkate, labda nikwambie kitu, matajiri hawajui vitu vya hivyo. Raha ya mkate ni inafunga choo.
Nani? Ameanza. Ehe.
Raha ya mkate inafunga choo.
Ndio kwa upendi kunya.
Ah, we unadhani kila saa kwenda kushika vinyesi ni raha?
Tunaona kula mkate.
Eh, shemeji hakuna mkate.
Anapenda hatari.
Ah, basi wewe ni msafi, apende kushikashika nyia.
Kumbe ndo ilivyo baby.
Eh,
Kumbe mnakula mkate apende kushikashika nya.
tupendi kwenda chooni mara kwa mara. Sasa akanifuata.
Ngoja ninywe dawa. Eh, nakusikiliza leo kuna kunywa dawa naumwa.
Ndio na hapo kwenda kuuliza nauma nini sasa, sema sorry sorry, ndio imezidi kwenda mbali.
Endelea bwana wewe nitakwambia.
Aya, tunaendelea. Ah, ni nani? Nikajua ni nani magonjwa ya kuzimia. Sasa akanifuata nyumbani.
Mm.
Kanifuata nyumbani, mimi nimeweza kula zangu mkate, tukabebana, tukasombana vizuri, tukabebana pikipiki moja, tukawa tumeenda. Tumefika Mbagala, tukavuka Mbagala tukaenda mpaka Mbande. Tumefika Mbande, kuna mkungu, unajua mkungu?
Kundu.
Mkungu, kuna mti mmoja unaitwa mkungu.
Ah, mkungu. Eh, naijua mikungu, mkungu.
Unaujua? Ehe, tumefika pale akaniambia na hapa ndio nyumba na msiba, nimefiwa na babangu. Nikasema na msiba wapi? Huu kwenye mkungu. Akasema eh,
Yaani kwenye mti mkubwa. Mbuyu ule kama mbuyu hivi.
si mti mdogo tu lakini ehe, sasa ndo humo ndani, sijui ndo kwao. Mimi nikajua ni pombe, bado naendelea kuzunguluka.
Kuna nini? Eh.
Tukawa tumeingia ndani ya huo mkungu, na kweli nilipoingia ndani nikakuta ni nyumba kubwa tu, nyumba kubwa, yani ni nyumba kubwa kweli, haina vitu ndani.
Mliingiaje wewe kwenye mkungu?
Aliniingiza mwenyewe, alinisukuma.
Alikuingizaje huko?
Mimi nilikuwa naogopa kuingia, kanisukuma, nikashangaa nimeingia ndani, natokeza kweli wako msibani, babake kapa. Sasa kuingia mule ndani ndo nikakuta majini wengine, sijui jini Makata, sijui Subiani, sijui nani nani. Makata ndo MC wa huo msiba.
Eh.
Utaendelea kuvumilia uongo?
Kazi. Auvumilia sinapenda.
Haya, huyo mpishi sijui jini nani yule, jini nani nani huyu anaitwa nani sijui.
Maimuna.
Maimuna ndo alikuwa mpishi sijui huyo Bedui ndo mlinzi.
Subiani alikuwa ndo MC au Makata?
Makata alikuwa MC, Maimuna alikuwa mpishi. Alafu kuna huyo jini nani wanamuita wa kiume anamuita nani huyu? Nani sijui anaita. Wanamuita nani? Sijui Bedui.
Wewe Bedume mjuaje?
Bedui nimemkuta kule alikuwa mlinzi.
Ah, ndo bodyguard.
Alikuwa ndo bodyguard anaruhusu watu waingie ingie ndani pale. Ndugu yangu huyo jini mahaba ana nyodo, ni mloho,
Eh, kampa tano. Jini Mahaba sasa mbona anapokuja kutuingilia kuja kwenye ndoto aje siku live. Mimi ananikujaga yaani Jini Mahaba ananisumbua tatizo moja. Akija ananikuta mimi yeye ananifanya nisisikii chochote mpaka aondoke tunajua alikuwepo. Siku amue tufanye mapenzi.
ni mloho.
Mroho.
Mloho
Kwenye shule kwa nakula, kazi anazozifanya duniani usiku unazijua.
anajisikia kwanza.
Anajisikia gani anabaka watu?
Sasa si ndio hivi nakwambia, yani yule kama nakwambia kama ni sehemu za sisi imeshachuja, kashazichubua mpaka zimekuwa nyeupe.
Yeye mwenyewe kachubuka usikute na malengelenge.
Na wewe unavyouma ukuta endo kakuambukiza.
We afu wewe malaya.
Mbona nifokea tuko tunaongea vizuri.
Wewe huyu mjinga kanipigia kwa sababu unapoumwa. Nilipokuja ni mahaba, ile kanibandue vizuri mpumbavu nini? Mimi sibanduliki. Kuna mtu anasema sisi wafuasi wa Zumaridi tumekutana.
Uongo. Nyie kuongea uongo kazi. Jifikiria sasa nimetunga tangu mwanzo mpaka mwisho.
Vyote mimi mwenyewe natungaga na niamini ila. Kwa hiyo wewe
Eh?
sisi ni wafuasi wa Zumaridi.
Zumaridi gani yule mama? Zumaridi ana kila kitu yule mama yule. Anakula mpaka visamfu anasema Mungu, Mungu gani?
Msukuma mwenzio.
Ah, yule mama amechanganyikiwa.
Mungu wa Usukuma, Mungu anasema Mungu wa
Ah, wajua nini yule mama na Isa alivyokuwa wapi?
ana anakwambia Mungu gani anakula kisambu. Mpaka nikilala nimemaliza maji. Yo Mungu maji.
Nahisi alivyokuwa jela alidondokea utosi au alidondokea kichwa.
Sasa kwanza Mungu alififia, alikuwa mweusi. Yeah.
Unajua alivyoingia huyo mama alivyoingia polisi mara ya kwanza alikuwa mzima, alivyotoka ndo alikuwa kagoloka zaidi, yani kachisika sana zaidi ya mwanzo.
Zumaridi huyo.
Sasa sijui kule wapi jela walimfanya nini, sijui walimpiga kolabo.
Wamempa mavya.
Ah, walimpiga kolabo akachanganyikiwa.
Labda ndo nini?
Chezea mafungo wewe.
Wafungwa.
Walimkutanisha show mpaka akili kavurugika.
Sielewi.
Hujui uelewi nini? Wewe hujui kolabo. Walifika akokota sabuni.
Sabuni. Walimwambia okota sabuni.
Eh, wewe ndiyo wakamwokotesha sabuni mama wa watu.
Ila wewe umejuaje?
Imejuaje? Unaona ile akili iko sawa? Ile akili ni ya kwake. Jana nakwambia nimeona sijui kafanya birthday anaingia. Jamani yule mama ana sifa. Ehe.
Changanya tu anakwambia ameona magorofa mbinguni turefu.
Yaani tumegorofa turefu, sijui tumeenda tukarudi, sijui tukafanyaje.
Anasema kuna nani, kuna nini, kuna nabii sijui alimtongoza ila aliwakataa.
Anasema nani sijui Yona sijui nani alienda mbinguni sijui akakuta sijui akamfanyaje akamtongoza. Hivi ni kuulize swali.
Yona alimtongoza mbinguni akamkataa sababu bado anahitajika na watu wake wa Zumaridi.
Gigi,
Watu wanajeuri sana nyinyi Bible watu wanacheza.
kama hatujaendelea kuna mtu hapana Chifu Godlove anasema Gigi kanichamba sana jamani, kweli kweli. Umemchamba
Nani?
Chifu Godlove?
Chief Goodlive ndo nani?
Yupo hivi baba, watu ana kipara hana mbambamba, anasema ana hela huko, analingishia heda hivi.
Sasa atakuwa na nini? Ana nini kingine?
Ndo anasema Gigi amenichamba. Sasa tunaendelea.
Mimi nimechoka.
Zumaridi anasema sio aliingia wapi huko, alienda eti jifikirie, jua limekuchukua limekupeleka mbinguni, alikuchomi huo muda.
Eti jifikirie muda nilikuchukua nilikupeka ile kuja likuchoma. No, lilimtokea kubwa lenyewe likambeba.
Haya. Wewe unamsikiza Zumaridi, mbona kama uko upande wake?
Si ameniambia nifanana naye, kwa nini usimtetee twin wako?
Wewe unafanya Zumaridi?
That's what she said.
Zumaridi apige nesi dada.
Eh?
Yule mama anakunywa mataputapu.
Wewe kwa sababu Msukuma unajua. Mimi sijui.
Najua vizuri. Pombe zake hizi
Najua vizuri.
NS azimshitui. Sijui vitu gani. Yule mama ni anapiga vile viburudani, sijui vipingu.
Vipi unavijua wewe?
Burudani unavijua pombe kali ukinywa umekunywa vichupa 8.
Ni pombe ya 800 lakini ikipanda kichwani imekusawazisha. Hey.
Naniua wewe.
Haya, anasema sijui kaenda cha mikutano eti sijui magari ya mbinguni sio kama ya huko, magari ya mbinguni sijui ameenda yanapaa. Kwa hiyo ina maana
Yanapaa kweli. Huyo kaangalia movie ya Skyfish, sijui Cyril anakuja kututisha.
juu alipandishwa yule alipelekwa mpaka stendi ya mbinguni.
Kaangalia movie za science.
Sasa yule mama mimi simuelewi. Anasema sijui mara mzimu wa Michael Jackson na ujua sijui ukamchukua sijui ukampeleka wapi.
King of Pop
Mzimu wa Michael Jackson alimuingizia muumini wa pale, muumini akamwambia anacheza yale ma break dancer hivi mpaka atoa mnato.
ndio Michael Jackson kaingia kwa mzimu wa muumini wa
Alikuwa ameingia, haiti ameingia kwa muumini.
wewe, mdomo utumie kula. Kweli.
Jamani, hivyo uliza watu hapa kwenye comment watakwambia. Wewe sijui muumini ingia, he ghafla akapanic akaanza chochoka chaka chaka akatoa mnato akasema huu Michael Jackson wa mchongo.
Nimekuja kuna mchoko unavyoongea. Kwa hujamwamini.
Nani muamini Zumaidi? Wewe unaweza kumwamini Zumaidi? Anasema sijaweza kumvua Kanumba hata leo. Si amtoe tumuone amrudishe.
Tuandamane nini atuletee Kanumba yetu.
Uona mjua Zumaidi kwa mbio.
Unajua unaniua wewe, tunamjua Zumaridi kwa mbio.
Mwandamane mwenzake wa Tongaleni huko Kenya aliposikia anataka kusulubiwa akakimbia.
Hizi dawa Yombo, dawa nilizokunywa ni ndogo sana ila ni kali na inanilewesha.
Sasa kulewesha tunatoka live sasa hivi. Tusubiri saa 7 kamili, bado dakika 7.
Tusubiri saa 7 kamili ya. Bado dakika 7.
Tusubiri. Yule dada, yule mama ana cheti
Ana cheti cha nini? Cha uchizi?
cha uchizi, eh.
Kweli, yani serious not story, like ana cheti kabisa cha.
Ni serious. Miradi yao sema hakusema tu. Wewe miradi yao mnafiki hapo kwa muiza pala Zambia.
Hizi dakika 7 zinatosha kweli? Kesho tunakuja saa ngapi kabla tujaaga? Kesho tutakuwa tupo hapa saa ngapi?
Wewe ndio unatakiwa uniambie saa ngapi muda wako, mimi na kazi zangu tayari.
Utakuja nyumbani basi tutumie simu moja ili tutambe kwa uwiano.
Hapo nitakupigia, hapo utakuwa umeongea la maana.
Japo tutakuwa babani. Hapo tunachanganya watu. Ukija huku kwanza tutakuwa tuna topic, kesho tutaandaa topic. Tutajua kabisa tuna, na utanifundisha vitu vingi, mimi siwezi. Maana leo nimeweka target yangu coin naona haziji mpaka nimechoka.
Na sasa mpaka sasa hivi una ngapi? Coin ngapi?
Moja.
So moja, yani una nini? Gift zako ziko dola ngapi zimefika? Hata hujui kuangalia.
Si unakuja kesho?
Nitakuangalizia afu maana zikishafika 100 wauza kutoa ni kama YouTube tu. Huku panalipa na penyewe. Wewe umekaa tu unaomba jifuti, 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 hata hujui zinaenda wapi.
Jamani wewe. Sasa usinichambe hapa nani nani. No, actually ni bora kuchelewa kujua alafu ukajifunza kuliko kujifanya mjuaji ukaibiwa. Si unaona hapo umeshasema unakuja kunisaidia.
Kuna mtu hapa anaomba kuingia live, Nice Wise.
Ni nani huyu?
Nice Wise yupo wale wenzake na Suli Boy. Watu wa TikTok.
Mimi siwajui.
He, wajui maensa wa TikTok wa yuko kaka fulani hivi Mchina.
Mansamu, mdomo utumie kula.
Mchina. Mchina maensa wa TikTok wa lamba lamba mitama. Yuko hivi Mchina.
Wana mami tama.
Hujai kumuona Mchina na Mchina kachanganya rangi ya Mchina vizuri.
Pia yombo mimi iko hivi dakika 5 za mwisho naomba nizimalize, siwezi kumuunganisha mtu yoyote. Mimi napenda watu ambao wako fun like you, watu ambao hawatojiseksisha kwangu, mtu ambaye hatonipa attention za mapenzi au kunitaka au kunivunjia heshima.
Ehe.
Tutaishi kirafiki bila kujali. Yaani wewe umeona ujali unaongea na nani na kwa sababu zipi, ndio watu naowaweza. Au lamba midomo nitawalamba ngumi kichwa hichi.
Eh, shemeji kama anisikia pole.
Cha ujinga, na kwa sababu unamjua ndo tuteseke. Dakika 4 zimebaki, wewe jishaue na click hapa ta.
Mimi nataka nimsalimie. Sasa kama ongei nimfanyia lazima nimkasirisha asogee hapo. Shemeji nakwambia jana nimemwona Kiki sehemu. Njoo hapa nikwambie. Maana alipojikunyata kwenye kochi.
Hapo hata hajaona kwa nimezungusha simu.
Mpe hai.
Atakusalimia kesho, utakuja utatuona. Na kule kuna giza, kwa haonekani.
Eh, nitakuja kesho.
Leo shemeji yako ni Mnyarwanda, si unajua?
Mnyalandwa?
Mnyarwanda, Mnyarwanda ndo
Mnyalandwa huyo wewe.
Mnyarwanda, Mnyarwanda.
He. Kwani Wanyarwanda ndo wanakuwaje? Sio kuna sura ndefu.
Eh.
He, jana nakwambia nimeingia live hapa, alikuja dada huyo nakwambia sura ndefu kaa kwa hapa. Amekaa hapo, yeye kazi yake yeye ni kuniuliza tu sijui kuja wapi, kuja Mombasa, sijui nataka, ikasema dada katumwa. Naijua hiyo eti nende Mombasa, wewe wanitia kidole. Nani kasema?
Hivi kwa nini watu wanaogopa kwenda Mombasa?
We, nimetunza bikira yangu tangu nazaliwa, acha niifungue sasa hivi na ustaa wangu.
Wanaume
Nani kasema?
we kila sote unaijua hiyo.
Naijua.
Uendi Mombasa.
Nishazoea kufariki na kurudi, sio kwenda kutoa bikira Mombasa.
Kwa mtu akwambia njoo nakulipia tu njoo.
Acha hao, nilikuwa nikikaa huko wananiambia sio onjo Zanzibar sijui ni nini huku twakupenda twakupenda, we nawajua. Wewe
Ui,
ufike kule wajifanya wako karibu na wewe, hey she yombo yombo, sitakupenda sana kushikashika makidole ndi.
yamba yamba bwana sana bwana sana ndi. Eh, na wewe na ulivyokusema no mzito utakutalia tu.
He, wewe unajua hela mtu aishakwambia nakutumia dola ngapi hapo uje huku. He,
Unajua hela inakutumia dola ngapi uje huku, na kweli wameshaishika wengi hivyo, wamepoteza uvulana wao.
we he, unapanda ndege kumbe upandia kidole. Uya, unaenda ukifuata
Eti unaipandia ndege kumbe inakupandia kidole. Unafurahia ndege kumbe inakupanda kidole. Ujinga hapana. This is so much funny. Yambo, we have 1 2 minutes left.
ndio hivyo 2 minutes kwa hapa.
Kesho tumtafute nani?
Eh,
Jori.
sawa, afu wewe nani? Namba yangu wewe mpya huna, nitakupigia kwa namba yangu mpya. Hii nyingine haipatikani ya WhatsApp.
Wewe naye namba ya India gani? Sema tu simu yako wewe unapoteza huko.
Niache wewe kama sina hela, simu ilo nayo laini moja. Alafu siku hizi napata MB.
Hapo hata unaona aibu. Mbona unaongea kwa hasira? Angalia mbele. Uko India gani?
Siwezi kuangalia mbele. Wewe zani kutumia kila siku asijui laini mpya. Nikisikia bado kuna bando la bure Tigo na hama. Nikisikia kuna bando la bure wapi na hama.
Ila hiyo kweli, hiyo nakubali. Ukisikia bado la bure leo uwe alo unahama. Ukisikia bado ana pungufu la bei sijui leo unahama.
Eh, na hama. Eh,
Na ukikopa
silipi na hama.
hata hizo namba umezisajili na jina lako.
Ndio jina langu Voda alikuwa anadai 46,000. Nikafunga laini ya kwanza, nikafungua laini ya pili, wakaniambia ndugu mteja, umetukimbia kule kitu tuko na wewe huku. Nikasema asante, nimeijua.
I love you brother. Sasa mpaka mimi kesho.
Haya, poa ndugu yangu.
Yaani huwa nimekunywa dawa na inanilevya, nahitaji kunywa maji mengi na kula.
Takusikia. Una lolote unataka kuvuta shisha?
Bye, nikatoe makeup imeshanichosha.
Unataka kuvuta shisha? Nakujua vizuri.
Sikia, nipigie namba yako ya India na kusubiri simu yako. Kwa elini jamani. Yombo atoe kofia na kuja hapa mafungu mafungu mpaka nyumbani kwetu kuna simu.
Sawa, poa.